Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo kuna taarifa kubwa kuhusu kocha wa timu ya Yanga. Waarabu wahitaji kumng'oa Nabi Yanga, lakini pia Katumbi naye atia mkono, ahitaji saini ya kocha mkuu wa timu ya Yanga. Kocha huyo amewashusha presha mashabiki wa Yanga, lakini ghafla limeibuka jambo jingine ambalo limewafanya mabosi wa klabu ya Yanga kuanza kukuna vichwa baada ya klabu kubwa mbili barani Afrika kumsaka ili akazifundishe timu hizo. Ikiwa ni siku chache tu, taarifa zilikuwa nyingi sana kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inahitaji saini ya kocha Nabi kwenda kufundisha timu ya taifa, lakini baadaye Nabi mwenyewe aliwatoa presha mashabiki wa timu ya Yanga na mabosi wa timu ya Yanga pia wakaelezea kwamba Nabi ataendelea kukinoa kikosi cha timu ya Yanga na hatoondoka kwenda timu yoyote ile. Kikosi cha Yanga kinaendelea na maandalizi ya mchezo ujao wa kundi D la michuano ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Real Bamako ya Mali, huku kocha wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi akitoa msimamo juu ya dili la timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo ilikuwa ikisaka kocha mpya. Kocha huyo amewashusha presha mashabiki wa Yanga, lakini ghafla limeibuka jambo jingine ambalo sasa limewafanya mabosi wa timu ya Yanga kuanza kukuna vichwa baada ya klabu kubwa mbili barani Afrika kumsaka ili akazifundishe. TP Mazembe ya DRC Congo imeweka nguvu kutaka kumrudisha kocha huyo nchini Congo, lakini sasa ikitaka aende Lubumbashi baada ya awali kufanya kazi Kinshasa akiwa na timu ya DC Motema Pembe. Tajiri wa klabu ya TP Mazembe iliyopo kundi moja na timu ya Yanga katika kombe la shirikisho na ilikubali kipigo cha magoli 3-1 jijini Dar es Salaam. Moise Katumbi anadaiwa kumtaka kocha huyo baada ya kufanya usajili mkubwa ambao anaona bado haujazaa matunda kimataifa. Katumbi anaona Mazembe haijapata kocha sahihi ambaye anahitajika kuinoa timu ya TP Mazembe baada ya kocha na nahodha wa zamani wa klabu hiyo Pamphile Mihayo kuwa na kasi ndogo na kumfanya awe na presha kila timu inaposhuka uwanjani. TP Mazembe inaona haiwezi kupasua ikiwa na Mihayo na taarifa kiundani zaidi zinasema ya kwamba tajiri huyo amempigia simu kocha wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi akimtaka kufikiria kufanya kazi na klabu yake, akimwahidi malipo ya kufuru yatakayomfanya kuwa kocha anayelipwa fedha nyingi zaidi barani Afrika. Katumbi hataki Mazembe ififie, hasa wakati huu akipiga hesabu ya kuwania urais wa nchi hiyo, ambapo anamtaka kocha Nabi kwenda kurudisha jina lake kabla ya mbio hizo za ndoto zake za kuwa rais hazijachanganya. Achana na Katumbi, Waarabu wa Tunisia, nchi ambayo anatoka kocha wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi, nao wametajwa kumfukuzia Nabi ili arudi nchini humo. Ni klabu ya CS Sfaxien kupitia mabosi wake, nayo haikauki kumtwangia simu kocha wa timu ya Yanga ikimshawishi kurejea nyumbani, huku ikimwahidi fedha ndefu kama atakubaliana na mkataba wao. Sfaxien inaona haina kocha sahihi wa kurudisha nguvu kupambana na Esperance ya hapo hapo kwao, ambao msimu huu iko kwenye moto mkali chini ya kocha Nabil Maâloul. Sasa ukiangalia katika mechi zote tatu za ligi ya mabingwa hatua ya makundi wameweza kufanya vizuri. Hiyo inakuwa ni klabu ya pili ndani ya wiki tatu kutoka Tunisia kumuhitaji kocha Nabi, kwani hapo awali ilitangulia Etoile du Sahel ambayo baada ya kumsaka kocha huyo na kushindwa, juzi ilimpa ajira kocha mkongwe wa nchini humo Faouzi Benzarti. Taarifa za Nabi kusakwa na klabu hizo zenye fedha za kumwaga zimefanya mabosi wa Yanga kuanza kukuna vichwa licha ya kuutambia mkataba ambao waliingia na kocha wa timu ya Yanga siku za hivi karibuni, na mkataba huo unawapa jeuri.
Timu ya Yanga tumeona ya kwamba wana malengo ya kutinga robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho, na Yanga ina kibarua cha kurudiana na Real Bamako ya Mali siku ya Jumatano uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya awali kutoka nao sare ya goli 1-1 jijini Bamako, kisha itaialika timu ya US Monastir ya Tunisia Machi 19. Mbali na kibarua hicho, Nabi anakabiliwa na mtihani wa kuhakikisha anashinda mechi 4 mfululizo za Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwamo na Simba tarehe 9 ya mwezi wa 4 ili kutetea taji kwa msimu wa pili mfululizo, kwani kwa sasa inaongoza msimamo ikiwa na pointi 62. Licha ya mitihani hiyo ambayo kocha wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi anayo, lakini pia Yanga wakijivunia mkataba ambao waliingia na kocha Nasreddine Nabi. Timu hizo kadhaa kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika wameonyesha nia ya kuitaka saini ya kocha wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi. Una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini ni kuhusii kwa taarifa mbalimbali, hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu.